Oya mwanangu Wanani, nimepata mshangazi huo, una hela balaa. Umeona, yani una hela kinoma yani. Alafu unapenda sifa ile mbaya.
Umekucha.
Sema nimempanga na mwanangu anaitwa Wanani, umeona? Wewe ukimuona, siku ukiona bi mkubwa na mkubwa hivi nini, ndio huo huo mshangazi. Wewe msifie kichizi mzee, lazima Wewe msifie, lazima aondoke na hela.
Nimsifie.
Anapenda sifa mbaya. Oa dua. Ukinikuta naye tu mwaga misifa.
Mimi nitakupa hela yote wala usiwe na wasiwasi.
Oa, mama, sifa zako ninazo, we unajua. We kama kitoto cha 2000 kitu mnato. Mama, sijui unaekaga sukari nini. Oa, bi mkubwa wewe ni mtamu kinyama. Oa, tulia nikwambie basi mchanga sifa zake. Oa, unajua mapenzi nakwambia ukitaka kufika unatetemeka hivi. Oa, tulia basi nimwelekeze. Oa, sasa hii ndio inavyotakiwa kwamba ukimkamata mtoto mdogo unamuonyesha kwamba wewe ulikuwaga binti. Oa, tulia basi nimwambie mimi nipate hela basi. Oa, bi mkubwa, huyu mtoto umemnyoosha. Na hiyo ndio mishangazi inavyotakiwa. Mshindilie. Dogo, nasikia mpaka unatoa upepo. Hakuna kitu. Vipi kwani?
Oh, kaka bi mkubwa huyu.
Mtanga, Mtanga, unawezaje kuwa na rafiki asiyekuwa na adabu, mdomo wake hauna breki, hana adabu kabisa? Hivi kijana wewe ungekutana na mamako unaweza kumwambia haya maneno ulioniambia leo?
Nani? Angu kaka bi mkubwa huyu.
Unakuwa na marafiki gani? Marafiki wenyewe na nywele za ajabu ajabu, maneno machafu. Astaghfirullahi kabisa.
Goodbye.